Even today people are promising. Kwanza wewe president, vita yako kubwa, watu wanasema you promise, lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises, na tutasaidiana kufulfill promises. Kama hapa watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe Kiunjuri promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president. So tutalipa na wewe. But you see one great thing that happened. Although mzee deni yake ile kubwa tulikuwa naye na EG, we are pushed for electrification ya this area for almost one year. We got money 3 months ago. Wachira akatusaidia. I pushed Wachira 3 weeks ago to push the contractor to come on site. The contractor never came on site. Amepewa kazi, kila kitu iko. The last time, na wewe utakuja useme hiyo pia hapa, manake kila mtu deni anaendelea kulipa. Wachira tukapush contractor, imagine myself na IG. Mzee rested bila stima. I came here on Sunday. I was so hurt, nikaambia watu ya hii kijiji, mimi mzee amekufa na niko na deni yake ya kuleta stima hapa nyumbani, bado itakuja. Unajua God worked miracles without even knowing. Kumbe Wachira amepokea habari. By yesterday akanielezea mzee atakuwa na stima, lakini I told him one thing, Wachira, usipeleke stima kwa mzee peke yake, because we had another great leader in Laikipia, dada yake akakufa. Stima ikapelekwa almost 3 kilometers kwa dada yake peke yake. The community have never gotten connected hata moja. Wachira, tafadhali, if you respect this man ambaye ako hapa siku ya leo,